Huyu ng'ombe amepata infection, amepata viral infection. Amepata viral infection na ukimkagua vizuri, ingawaje tumemzumu hapa, lakini unaona kuna vipele na kuna sehemu ambayo alikuwa anajikuna, sehemu ya ubavuni. Sasa hii infection inaitwa lumpy skin disease. Lumpy skin disease ni ugonjwa unaosababishwa na virusi ambao unaharibu ngozi, lakini una fomu mbili. Kuna ambao virusi vina fomu mbili, kuna muda vinaenda kwenye ngozi, lakini kuna muda huwa vinaenda katika mfumo wa chakula. Kama utaenda kwenye ngozi tunaita ni cutaneous form
Kwenye mfumo wa chakula sasa vimba vimba.
au skin form. Lakini kama utaingia kwenye mfumo wa chakula na mifumo mingine ndani tutaita systemic form. Sasa of course itamletea shida ndani, lakini mara nyingi sana huwa tunapata cutaneous form ambayo ni mfumo ambao una affect skin au integumentary system.
Hata mletea shida ndani.
Integumentary system ndio mfumo ambao una nani kuwa affected. Ugonjwa unasababishwa na virusi ambavyo hivyo virusi vinaitwa lumpy skin virus. Lumpy skin virus ipo kwenye genus moja inaitwa Poxviridae, au kwa jina lingine tunasema hawa ni pox virus. Pox virus ndio wanasababisha haya mapele kwa ng'ombe. Kwa kuku tumezoea kuona ndui. Ndui ndio unafanana fanana na huu ugonjwa kwa sababu au virus wako katika genus moja au wapo katika kundi moja. Although yule kirusi wa kuku hawezi kumuaffect ng'ombe kwa sababu ni species mbili tofauti, lakini ni same genus, yani familia moja, lakini ni species mbili tofauti, lakini wote ni familia moja. Kwa hiyo wote ni pox virus. Kwa kuku tunasema ile ni fowl pox au ndui, lakini kwa binadamu, kwa ng'ombe tunasema hii ni lumpy skin disease.
Hii haiwezi kuingia kwa.
Lakini kwa binadamu naye anapata ugonjwa ambao tunasema ni human pox. Sasa kwa binadamu akimgusa ng'ombe sio kwamba anakuwa affected, kwa sababu hizi genus ni mbili tofauti. Hizi genus ni moja lakini species ni mbili tofauti. Kwa hiyo virus ya very specific, yani ni kwamba kirusi wa ng'ombe kumaffect binadamu ni ngumu sana. Kama unavyojua hata kirusi cha HIV hakiwezi kumaffect mnyama. Kwa hivyo hivyo virusi ambavyo vinamaffect ng'ombe vingi haviwezi kumaffect binadamu, kwa sababu hiyo ni sifa kubwa ya magonjwa ya virusi, ni sifa kubwa ya virus. Virus tunasema are very specific. Kama anamuaffect ng'ombe basi ni ng'ombe, kama anamuaffect mbuzi basi ni mbuzi, kama anamuaffect binadamu basi ni binadamu. Although kuna cases ambazo huwa zinatokea au baadhi ya virus ambao wana uwezo wa kuaffect varieties animals. Kwa mfano corona imeaffect human, lakini tulipata tetesi kusikia kwamba baadhi ya wanyama wamekuwa affected. Au Ebola tunasema inapata binadamu, lakini tunasema kama ilitokea kwa wanyama. Lakini sio kwamba wanyama wanapata shida na Ebola, lakini tu wanaweza tu kwa wanyama kubeba baadhi ya virusi. Lakini mara nyingi sana kirusi huwa anakuwa ni very specific, anamuaffect mnyama mmoja na anakuta kama ni aina hiyo ya mnyama huyo anakuwa affected, basi mnyama mwingine anakuwa hawezi kuwa affected. Kwa kama unavyoona hii lumpy skin disease ni ugonjwa wa ng'ombe, lakini sio kwamba kuku akikaa karibu na huyu ng'ombe anaweza kupata au binadamu anaweza kupata. Binadamu hawezi kupata ugonjwa. Lakini binadamu ana ugonjwa wake ambao unaitwa ni human pox, ambao human pox unasababishwa na hao hao virusi ambao ni Poxviridae. Kwa hiyo ni family moja lakini ni two species different. Kwa hiyo ng'ombe amekuwa affected na hao pox virus, ambayo genus Poxviridae, na ugonjwa tunasema ni lumpy skin disease. Huu ni moja ya ugonjwa ambao unawasumbua sana ng'ombe wetu. Hausababishi vifo lakini unawatesa na unawaharibia afya zao. Lakini kitu kingine, huu ugonjwa unajiuliza ameupata wapi? Ugonjwa huu unaupata kutoka kwa wanyama wengine ambao wamekuwa affected au wanyama ambao wanabeba haya magonjwa. Ugonjwa una uwezo wa kumuaffect water buffalo. Kwa watu ambao wanafuga ng'ombe karibu na mbuga ni wanakuwa na riski kubwa ya kupata ugonjwa, kwa sababu buffalo ana uwezo wa kubeba hivi virusi bila kuonesha dalili. Kwa hiyo water buffalo au wale buffalo wa porini kabisa Wanabeba hivi vimelea, lakini sometimes huwa hawaoneshi dalili. Ng'ombe ndio wanakuwa affected sana. Sasa yawezekana mtu alienda shamba moja akashika ng'ombe mwenye ugonjwa, akaja shamba lingine akaleta ugonjwa, au alichanganya ng'ombe mwenye shida au ingawaje hakuwa na dalili, kwa hiyo ng'ombe wake amepata dalili, akapata ugonjwa akaonyesha dalili. Huu ugonjwa hauna tiba kwa sababu unasababishwa na virus. Magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na virus huwa hayanaga tiba. Kwa hiyo ila mengi yanakuwaga na chanjo. Lumpy skin disease kuna vaccine, kuna chanjo inaitwa Lumpy skin vaccine, LSD vaccine. Hiyo inapatikana Tanzania na unaweza ukaitafuta au ukatafuta kupitia namba zetu 0712253102, 0712253102. Then tutakuelekeza namna gani unaweza kupata hiyo chanjo kwa ajili ya kumkinga mnyama wako. Ni vyema kuwachanja wanyama ili kuwakinga dhidi ya magonjwa. Si tu kwamba unakwepa hasara ya kupoteza mnyama, lakini inakusaidia kwamba wanyama wako wanakuwa na afya nzuri, then unapata faida, lakini vile vile unawakinga wanyama wasiteseke, kwa sababu unavyowachanja manake unawazuia wasipate magonjwa, kwa hiyo wanyama wanakuwa hawateseki. Magonjwa yapo mengi, lakini mengi ambayo yamekuwa threatened kwa wanyama yamepatikana chanjo, kama ugonjwa wa ECF, East Coast Fever, kuna ugonjwa wa LSD kama nimesema, Lumpy skin disease ambao huyu ng'ombe wetu amekuwa affected, chanjo ipo. Kuna ugonjwa unaitwa CBPP, inaitwa Contagious Bovine Pleuropneumonia, una chanjo, yani ile homa ya mapafu ya ng'ombe. Kuna ugonjwa ambao unasababisha shida za mapafu kwa ng'ombe, chanjo ipo. Kwa hiyo ni kucheki baadhi ya chanjo ambazo unaweza ukamkinga mnyama wako na kuongeza biosecurity, kuogesha wanyama kwa kutumia dawa, then kuzingatia zile taratibu muhimu, then inakusaidia mnyama wako anakuwa afya kabisa. Magonjwa yamechangia kuleta hasara kubwa kwa wafugaji na wengi wameacha kufuga kwa sababu ya magonjwa, lakini kama tutafuata taratibu, mambo huwa ni mazuri na faida tunaziona. Karibu sana, wako mtiifu katika kujenga taifa, Dr. Kessy Joseph.